Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Aya hii inatoa picha ya jeshi la makafiri lilipokuwa linatoka zake Makka linajiandaa kwenda kukutana na Waislamu katika vita vya Badri, wakati Waislamu wanatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na imani katika nyoyo zao kwamba in tansurullaha yansurukum. Lakini Makureshi wao walitoka wakiwa na malengo hayo yaliyotajwa kwenye Qurani. Kwa hiyo Mungu anatukataza tunapotoka kwenda jihadi fi sabilillah, tusitoke kama walipotoka Makureshi. Makureshi walitoka vipi? Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, msiwe kama wale ambao walipotoka katika miji yao, basi walitoka wao bataran. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran, kwa fahari, kwa jeuri. Hawa walitoka wariaa nnas, kuwaonyesha watu kwamba ndio sisi tunatoka sasa mamwinyi wa Kikureshi. Na tuliona jinsi ambavyo wametoka na maguo yao ya chuma, wakachukua wake zao na wanawake wao na magoma yao. Lengo lao kubwa ni kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi, wakate mzizi wa fitina. Na wanajua wakishalifanya hilo wakae huko kwa muda siku tatu, wale wanywe kwa kulewa na mambo mengine, ili kusherehekea kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Kibwagizo tumekiona hicho. Baada ya hichi kilichosimuliwa, tunaambiwa kwamba wallahu bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu kwa yale yote wanayoyafanya muhit, Mwenyezi Mungu amewazunguka, ameyazunguka yale yote ambayo wamekusudia kuyafanya. Kwa hivyo hawana njia ya kutokea. Kwa hivyo utakuta kwamba hii ni aya moja muhimu sana. Mwenyezi Mungu hapendi wale wenye batara, kharaju min diyarihim bataran, kwa jeuri na fahari, lakini hawapendi wale wariaa nasi, wanaotoka kwa kujionyesha kwa watu. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idh zayyana lahum shaytanu a'malahum, nakumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapambia zile amali zao, waqala, na akasema, wa idh zayyana lahum shaytanu a'malahum, kumbukeni shetani alipowapambia amali zao wale makafir waliotoka bataran wa riaa nnasi wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kumbe shetani alikuwa anawapambia jambo lile ili watoke wakiwa na tamaa kubwa ya kwenda kuwashinda Waislamu, ili wakapambane na Waislamu wapate kushinda. Na tulielezea kwamba jeshi hili la Makureshi lilichelewa kidogo kutoka katika ardhi ya Maka kwenda kupambana na Waislamu. Kwa nini walichelewa? Walichelewa kwa sababu walikuwa na hofu kwamba iwapo wataondoka Maka kuelekea Madina kupigana na Mtume, basi kabila la Banu Kinana ambao walikuwa ndio maadui wao wakubwa wanaweza huku nyuma wakaingia katika nchi ya Maka na kuja kufanya uharibifu, pengine kuchukua wanawake, wakachukua mifugo na kadhalika. Kwa hivyo wakawa na wasiwasi. Tunarudia leo tunasema kwamba ambavyo tulisema jana, inasemekana Allahu a'lam kwamba Iblis laanatullahi alayhi huyu alijigeuza sura ya shekhe wa hilo kabila la Banu Kinana, amejigeuza sura. Kwa hivyo akaja kwa hawa Makuresh waliokuwa wana sita sita kutoka kwenda kupambana na Waislamu katika vita vya Badr. Alipokuja kwa sura ya kibinadamu ya shekhe wa Banu Kinana, Ndiyo akawaambia maneno haya ambayo tutakuja kuyakuta katika vita. Lakini hapa alichowaambia kwanza, kabla hawajaondoka jeshi, anaambia msiwe na wasiwasi, nyie nendeni, sisi Banu Kinana tuko nyuma yenu katika vita hivi na hatuna haja ya kuipiga Maka, wala msiwe na wasiwasi, nendeni mkamalize Muhammad. Hawa wanaona wanazungumza na kiongozi wa Banu Kinana, kumbe huyu alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Kwa hivyo hawa wakaondoka wakiwa na matumaini kwamba twendeni vitani, Banu Kinana hawatokuja kutushambulia. Kwa hivyo jeshi ile likaondoka. Kisa kirefu, lakini sasa zile pande mbili zilipokutana za majeshi, na ndio maana tukaikuta ile aya kwamba idha laqitum fiatan, mnapokutana na kundi la jeshi basi fathbutu, Waislamu kuweni madhubuti. Ndio maana aya hii sasa inatueleza mkasa mwingine. Makureshi walipofika pale uso kwa uso, iziltaqal jam'ani, majeshi mawili yalipokutana. Nyuma mnakumbuka Mwenyezi Mungu katika maujiza aliyoyafanya alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wanajeshi pamoja na kwamba wao ni mara tatu zaidi kuliko nyinyi, basi hawa ni wachache. Wa idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbukeni, kumbuka we Mtume. Hii khitabu ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Mwenyezi Mungu alipokuonyesha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lile jeshi kakuonyesha Mwenyezi Mungu usingizini kwamba hawa ni wachache. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, na siku ya vita akakufanyeni nyinyi kidogo, ili wale makafir wapate tamaa kwamba wanapigana watu kidogo, ili Mwenyezi Mungu atimize lengo lake alilokusudia. Kwa hivyo idh yurikahumullahu fi manamika qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula, ili Mwenyezi Mungu alitimize ile jambo lake ambalo tayari ameshalipitisha. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu anakamilisha jambo lake, ndiyo huyu Iblis akatokea tena kwenye vita vya Badr. Kwa hivyo akawapambia wale Makureshi amali zao, kuwapambia kwamba hapa nyinyi mtashinda tu. Nasikiza maneno anawaambia kwamba wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum, kumbukeni pale alipowapambia shetani amali yao, hii azma yao ya kuja kupigana na Waislamu. Waqala, na akasema la ghaliba lakumul yawma minan nas, hapa leo hakuna ushindi kwa mtu. La ghaliba lakumul yawm, hakuna mtu yoyote leo atakayekushindeni. Wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi ni mlinzi wenu. Na kuna tafsiri kwamba wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi niko jirani yenu, mimi niko hapa. Inasemekana baadhi ya tafsiri kwamba huyu alikuwa ni Iblis moja kwa moja, lakini alikuwa katika sura ile ile ya yule kiongozi wa Banu Kinana, Allahu a'lam. Kajigeuza sura Banu Kinana, anawaambia kwamba msiwe na hofu, la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi niko pamoja na nyinyi, mimi mlinzi wenu hapa, hakuna atakayekushindeni. Falamma tara'atil fi'atan, lakini zama majeshi mawili haya yalipokutana, falamma tara'atil fi'atani, lakini mara tu majeshi haya yalipokutana, yule Iblis akaona yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka yawe. Kumbukeni kule jamani, tunarudia rudia ili tafsiri kae vizuri. Tukumbuke nyuma kule kwamba Waislamu waliomba msaada wa Mwenyezi Mungu kwenye vita hivi, istastaghisuna rabbakum, kumbukeni mlipoomba msaada wa Mwenyezi Mungu, faqala, akasema kwamba mimi nitakuleteni malaika 1000 watakaofuatana. Fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu akakukitikieni akakujibuni kwamba anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin, mimi nitakuleteni nyewe Waislamu Katika vita hivi vya Badri, ili vita hivi lazima mshinde, tutakuleteni malaika 1000 murdifin, wenye kufuatana. Lengo la Mwenyezi Mungu nini? Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum. Mwenyezi Mungu amefanya haya ili ni bishara kwenu kwamba mtashinda tu vita hivi, na kwamba man nasru illa min indillah, hakuna ushindi wowote ila utoke kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika vita hivi, falamma tara'atil fi'atan, majeshi ya mawili yalipokutana kule, malaika wameshiriki vita hivi na walipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banan, wapigeni makafiri je malaika katika vita hivi juu ya mashingo yao, kwa maana mkate vichwa vyao. Wadhribu minhum kulla banan, na wapigeni hao katika ncha zao za vidole wasiweze kukamata hizo panga. Kwa hivyo yule Iblis akawa anaona mambo ambayo hawa Waislamu wengine hawayaoni, hawa nani, hawa makafiri hawayaoni. Yeye kaweza kuona kwamba vita hivi kuna malaika wanapigana upande wa Waislamu. Ndiyo maana yetu inatuambia falamma taraatil fi'atani, basi zama yalipokutana majeshi mawili ya makafiri wa Maka na majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Madina. Falamma taraatil fi'atani, yule bwana akaona hapa hapakaliki. Kwa hivyo nakasa ala khibeihi, akageuka nyuma kwa visigino vyake, akakimbia kutoka kwenye vita. Tena akawa anawaambia waqala inni bari'un minkum, hakika mimi niko mbali na nyinyi, mimi najitenga na nyinyi. Inni bari'un lakum, inni bari'un minkum, hakika mimi najitenga na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, hakika mimi ninakiona kile ambacho nyinyi hamkioni. Kwa hivyo utakuta hapa sasa anajivua, anajitoa kwenye uwanja wa mapigano kwa sababu ameona kwamba hapa mapambano yanayokwenda haya si ya kawaida. Kwa hivyo inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah, mimi eti ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Iblisi anasema namwogopa Mwenyezi Mungu, inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo Iblis kaingia mitini akawaachia Makureshi na ngoma yao.